Usiku wa Alhamisi ya Januari 23, 2020, klabu ya Liverpool imeshinda mchezo wake wa 14 mfululizo katika ligi kuu ya Uingereza, yani English Premier League msimu huu ilipoifunga Wolves bao 2-1 katika uwanja wake wa nyumbani wa Molineux. Baada ya mchezo huo, Liverpool imefikisha jumla pointi 67 baada ya kushuka dimbani katika michezo 23, ambapo nafasi ya pili inashikiliwa na Manchester City ambayo ina alama 51 na nafasi ya tatu ikishikiliwa na Leicester City yenye pointi 48. Mapema kipindi cha pili katika mchezo huo, Liverpool ilipata pigo baada ya mshambuliaji wake Sadio Mane kuumia, ambapo nafasi yake imechukuliwa na kiungo mpya aliyesajiliwa dirisha dogo Takumi Minamino. Jeraha la Mane limeamsha wasiwasi ndani ya klabu hiyo juu ya mwendelezo wake wa ushindi na kutopoteza mechi ikiwa katika mbio za kufukuzia ubingwa wa kwanza tangu miaka 30 iliyopita. Nikimnukuu kocha mwenyewe Jurgen Klopp amesema kuwa hatujajua shida ni nini kuhusu jeraha lake, alihisi kitu kwenye msuli, hatujui bado, ni wazi, lazima tungoje, tutaona. Bado hatujajua ni wazi ni misuli au la, tungojee, tutaona, amesema Jurgen Klopp. Sadio Mane ameonekana kuwa na msaada mkubwa katika klabu ya Liverpool msimu huu, akiongoza kwa ufungaji kwenye klabu hiyo akifunga jumla mabao 11 na akitoa asisti 6 na uwiano wa mechi wa kila goli ni asilimia 0.5, kitu ambacho kinaleta maswali endapo atakosekana kwenye michezo mingi ijayo.